Tafadhali kitabu na kalamu. Nikisema andika unaandika tafadhali. Sema andika alafu unaandika. Nimekuja kugundua watu ni wavivu wa kuandika sana. Na wakati mwingine kama una simu ya kutap na una nafasi, maybe mtoto anasumbua hapa na pale, unaiweka ina tap, alafu ukifika kwa nyumba unaweza ukasikia audio kwa nyumba yako mwenyewe na kutengeneza notes. Na kama hujafanya hivyo pia tunachukua kama video, unaweza ukaenda YouTube. Ukidownload kutoka YouTube haiendi, na ikishakaa kwa simu haitumii nafasi kubwa. Inatumia nafasi kubwa kama haijakuwa, maana YouTube ina convert, inakuwa na chipi kidogo ukidownload kutokea pale. So ni hivyo. Leo nataka tujifunze somo. Nataka tufanye hivi kama kanisa la mahali. Wakati mwingine watu wengi ni mambo ambayo tutafundishwa by the way tangu tumekuwa kwenye habari za kusikia habari njema za Bwana. Huwa tujawahi fundishwa na tuko tu hivyo na tuko tu hivyo, na ndio sababu nakuta watu hawana na bidii na kanisa au na mahali wanapoenda kushiriki. Watu wengi, mimi nikiwa tu hapa wakati mwingine unaona mtu anapita saa 4, saa 5 anaenda ibada. Ako serious kabisa, amevaa vizuri, anaenda ibada saa 5, saa 5:30. Unajua tu kweli watu hawajui umuhimu wa kanisa la mahali, ndio sababu. Lakini ukijua umuhimu wa kanisa uta keep time. Hallelujah. Ni kama tu vile ambavyo unaona umuhimu wa kufanya kazi upate mshahara na unarauka mapema sana, hata kunyeshe, hata ukiwa mgonjwa mgonjwa kidogo unajikasa tu unafika kule ili hela zipatikane. So pia kwa kanisa faa tuwe kama hivyo. So leo utajifunza, andika, andika kama unaandika, si kama unaandika, andika. Andika nafasi ya kanisa kwa mwamini. Part 1. Ni mfululizo, ni mfululizo, ni mfululizo tutajifunza. Nafikiria tukishajua umuhimu wa kanisa kwetu kama waamini, utakuwa na kiu ndani yako, kutawaka moto wa kutaka kutomiss kukuweko katika kusanyiko la waamini. Tutaendelea hivyo hivyo, tutavuka kabisa twende mbali kabisa mpaka tushangae sana. So ni nafasi ya kanisa kwa mwamini part 1. Nafasi ya kanisa kwa mwamini. Nataka nikusia kidogo kuhusu kanisa la mahali. Ninapozungumzia kanisa tusichanganyikiwe. Nataka nikusia kidogo, andika kwamba andika katika muktadha huu ni local church au ni kanisa la mahali. Andika hivyo, andika kwamba katika muktadha huu ambao tunaenda kuzungumzia, tunazungumzia kuhusu local church au ni kanisa la mahali. Ni muhimu kujua wapi sahihi mtu anafaa kufanya nini kuweza kukulia wokovu wake na mahali ambapo utalelewa. Kila mtu anahitaji kujua mahali ambapo ni sahihi kwa ajili ya kukulia wokovu wake na mahali ambapo ataweza kulelewa, mahali ambapo atalelewa, mahali ambapo utatambulika na kuwa sehemu ya familia ya mahala pale. So kanisa la mahali au local church ni mkusanyiko. Andika kwamba kanisa la mahali in bracket local church ni mkusanyiko wa waamini. Andika kwamba kanisa la mahali in bracket local church ni mkusanyiko wa kimwili wa waamini katika mahali fulani. Ninaposema wa kimwili maana yake ni watu wanaonekana. It's not a spirit kwamba asionekani, ni watu wanaonekana. Kwamba ni mkusanyiko wa kimwili wa waamini katika mahali fulani. Andika kwa wakati au nyakati, kwa wakati au nyakati au vipindi maalum, au vipindi maalum.
Kanisa la mahali, local church, ni mkusanyiko wa kimwili wa waamini katika mahali fulani kwa wakati au nyakati au vipindi maalum. Vipindi maalum manake hawakuangi hapo kwa ajili ya mambo ya kidunia manake. Naposema vipindi maalum manake ni mambo maalum. So kama unavyo andika kama unavyokuwa umeelekezwa na viongozi wa kanisa hilo. Kama unavyokuwa umeelekezwa na viongozi wa kanisa hilo. Yaani ni mkusanyiko wa kimwili wa waamini katika mahali fulani kwa wakati au nyakati au vipindi maalum, kama unavyokuwa umeelekezwa na viongozi wa kanisa hilo. Na mtakiri na mimi kwamba kila kanisa lina maongozi yake, si ni kweli? Uongozi wa hapa ukienda kwingine utakuta wana mipangilio yao pia mahala pale. So kanisa la mahali ni mpango, andika kwamba kanisa la mahali ni mpango wa Mungu kwa ajili ya ukuaji na maendeleo ya kila mwamini. Kanisa la mahali ni mpango wa Mungu. Kanisa la mahali ni mpango wa Mungu kwa ajili ya ukuaji na maendeleo ya kila mwamini. Sitaki kuacha mtu nyuma, nikiona na kuacha unanikumbusha. Kanisa la mahali ni mpango wa Mungu kwa ajili ya ukuaji na maendeleo ya kila mwamini. Na maendeleo ya kila mwamini. Kwa ajili ya ukuaji na maendeleo ya kila mwamini. Mungu, andika, Mungu toka mwanzo alikusudia hayo. Mungu toka mwanzo alikusudia hayo. Na ukisoma vitabu vya Musa utayakuta haya ninayokuambia. Mungu toka mwanzo alikusudia hayo. Andika kwamba unapokuwa umeamini unakuwa mshirika wa mwili wa Kristo. Unapokuwa umeamini unakuwa mshirika wa mwili wa Kristo. Nimeona nianza kwa tuone kanisa ni nini ndio tuendelee. And so mtu anapokuwa ameamini anakuwa mwili wa Kristo, au unakuwa mshirika wa mwili wa Mungu au wa Kristo. So yani unakuwa umeamini Injili. Andika, unakuwa umeamini Injili katika kufa na kufufuka kwa Kristo. Huu si tu kuamini ati oh, ninaamini Yesu alifufua wafu. Imani hii ni katika kufa na kufufuka kwa Kristo. Unakuwa umeamini katika Injili, kufa na kufufuka kwa Kristo ili uhesabiwe haki. Ili uhesabiwe haki. Tumefundishwa haki asubuhi pia, ili uhesabiwe haki. Andika kwamba mwili wa Kristo au jamii ya Kristo. Sio ya kwanza, tafadhali nikikuaja unainua mkono. Si unaweza inua tu mkono naona, alafu narudia. Nimesema mwili wa Kristo au jamii ya Kristo au Mungu, yani mwili wa Kristo au jamii ya Kristo au Mungu ni jamii ya kiroho ya waamini wote. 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 Andika kwamba nimesema ni jamii, mwili wa Kristo au jamii ya Kristo au Mungu ni jamii ya kiroho ya waamini wote. Andika mahali popote walipo, mahali popote walipo, bila kujalisha dhehebu, Mahali popote walipo bila kujalisha dhehebu, bila kujalisha dhehebu. Yaani unasikia dhehebu letu ni bora ama kanisa letu ni bora, ni bila kujalisha dhehebu, ni katika kuamini kwake. Manake mahali popote walipo bila kujalisha dhehebu, bali ni katika kuamini kwake. So kuna siku moja niliwaambia kwamba huku kwa unakokuita kwa dini, kuna watu wako huko pia wameamini kabisa na wana Roho Mtakatifu ndani yao. Andika kwamba linaitwa kanisa la kiroho, yani mwili wa Kristo. Linaitwa kanisa la kiroho, yani mwili wa Kristo. Kila mmoja haijalishi dhehebu, mradi yeye ni muamini katika ufufuo wa Kristo. Linaitwa kanisa la kiroho, yani mwili wa Kristo. Linaitwa kanisa la kiroho, yani mwili wa Kristo. Kila mmoja haijalishi dhehebu, mradi yeye ni muamini katika ufufuo wa Kristo. Linaitwa kanisa la kiroho, yani mwili wa Kristo. Kila mmoja, maanake haijalishi dhehebu, mradi yeye ni muamini katika ufufuo wa Kristo. Kila mmoja haijalishi dhehebu, mradi yeye ni muamini katika ufufuo wa Kristo. Kama ameamini katika ufufuo wa Kristo, yeye ni jamii ya Mungu. Yeye ni jamii ya Mungu, ni kiungo cha Mungu. Majina yakaandika kwamba majina ya kanisa haikufanyi uwe bora. Kuna mtu nimeacha nyuma kufikia penye tuko. Majina ya kanisa haikufanyi uwe bora kuliko mwingine, hapana. Majina ya kanisa haikufanyi uwe bora kuliko mwingine, hapana. Haya ni majina tu kulingana tu. Majina ya kanisa haikufanyi uwe bora kuliko mwingine. Hayo ni majina kulingana kwa ajili ya utambulisho, kwa ajili ya utambulisho wa hapa duniani. Kasi hayo majina ya madhehebu ni kwa ajili ya utambulisho wa hapa duniani, kwa ajili ya utambulisho wa hapa duniani. Yanakuwa yako kwa ajili ya kutambulisha kusanyiko la waamini liliyoko mahali fulani. Yanakuwa yako kwa ajili ya kutambulisha kusanyiko la waamini liliyoko mahali fulani. Yanakuwa yako kwa ajili ya kutambulisha kusanyiko la waamini liliyoko mahali fulani. So waamini wote ni familia moja bila kujalisha dhehebu lake. Waamini wote ni familia moja bila kujalisha dhehebu lake. Waamini wote ni familia moja bila kujalisha dhehebu lake. Yes. Sasa kufikia penye tumefikia, umeandika?
Yes.
Very good, very good. Sasa hebu kufikia tu penye umeandika. Niacha niulize swali. Tukisema uanze kusoma notes zako penye umeanzia sasa hivi, unaweza ukasoma? Inua mkono kama unaweza ukasoma notes zenye umeandika sasa hivi. Unaweza ukafundisha mwingine tu kuanzia tu penye tumeanzia mpaka penye tukikuita ukuja utufundishe kila ambacho umekiandika, unaweza? Maana nafikiria si Ni mambo plain, si ni kweli? Ni mambo tu plain ambayo umeandika tu plain, unaweza ukaelezea mwingine na akaona mwangaza, si ni kweli? Haleluya. So kufikia hapo naelewa. Sasa naposema nafasi ya kanisa kwa mwamini, unaweza nielewa kwamba maana yake nini, si ni sawa? Na unaweza elewa anaposema kanisa, nafasi ya kanisa kwa mwamini maana yake ni nini? So ni muhimu kufahamu nini nafasi ya kanisa kwa mwamini. Andika kwamba ni muhimu kufahamu nini nafasi ya kanisa kwa mwamini katika kanisa la mahali. Ni muhimu kufahamu nini nafasi ya kanisa kwa mwamini, kanisa la mahali, local church. Local church. Local church. Stamili. Kufikia penye tumeandika sasa hivi, penye tumeandika kufikia mpaka sasa na penye nimestopisha. Kama kweli umenielewa, unaweza anza kutofautisha au kuona hawa kuwa bora kuliko hawa. Eh? Tayari nimekuchengea sura ya upendo, si ni kweli? Si kama unanipata kwamba ndani yako sasa, kama ulikuwa unaona kwamba sisi ni bora kuliko wale, tayari hicho kitu unafaa ufanye U-turn, utubu, maanake patilisha huo mtazamo vile ulivyokuwa unafikiri kwamba wewe ni bora kuliko fulani au kanisa letu ni bora kuliko kanisa fulani. Haleluya. Andika kwamba umuhimu kwa kanisa la mahali, umuhimu kwa kanisa la mahali. Taandika mtoto. Okay. Ana kopi, akikopi atakopi mpaka saa ngapi? Utafute kitabu chako. Uwe na kitabu chako itakuwa vizuri. Ndio. So nafikiri tumeandika umuhimu kwa kanisa la mahali. Kama atakopi hapo pia ni sawa. Andika kwamba ni nafasi gani linachukua kwa mwamini. Ni nafasi gani linachukua kwa mwamini. Nataka tuwe sensitive katika fundisho hili. Mwisho wa hili somo tu, yaani hata kabla hatujamaliza somo hili, maana ni mfululizo, tunahitaji tuwe tumetoka mahali tulipo, tumeenda viwango vya mbali sana. Haleluya. Haleluya. Na kumbuka hili kabla sijasahau, ni vizuri mwamini kufuatilia mifululizo ya mafundisho. Sasa huu ni mfululizo. Unahitaji ku make sure unafuatilia mpaka tutafika, mpaka tutakapofikia tamati. So leo ni part 1. Hatutamaliza hata yeye, itakonga tu kidogo, halafu wakati mwingine. So mtu anapoamini tu anafaa kujoin kanisa la mahali. Mtu anapoamini tu anafaa kujoin kanisa la mahali. Mtu anapoamini tu anafaa kujoin kanisa la mahali. Yaani wakati mtu anaamini tu pap, anahitaji aungane, ajoin, aungane, awe katika kusanyiko la mahali, kanisa la mahali. Unajua nini? Nimesema mtu anapoamini tu anafaa kujoin kanisa la mahali. Hii inaenda kutusaidia, tukiendelea hivyo tunachambua kidogo, itatusaidia wakati ambapo unatoka kwenda kufanya evangelist au injilisti, itakusaidia unapoenda. Hebu ngoja na acha nipeane mfano, mtu ambaye anafanya kwa kampuni. Kampuni yenu ikiwa nzuri, utafanyaje? Utaitangaza, si ni kweli? Na utaalika mtu kulingana na kampuni yenu. Lakini kama ni mbaya, unasema hata nikikuleta kwetu Hii kampuni mshahara ni kidogo, wanachelewa, unaelewa? Kuna kitu nataka nikusomee kitu nikiendelea kuzungumza. Nataka nikusomee kitu hapa ambacho nilikiona mahali kikanifurahisha. Ona, usipojua muhimu wa kanisa la mahali, hautakuwa na msukumo ndani yako wa ku evangelist kwa ajili ya kuleta mtu. Maana mtu akiokoka hafai kuachwa. Haleluya. Akiokoka anafaa aelekezwe katika kanisa la mahali, na aliyemhubiria akaokoka ndio anahitaji kumwelekeza katika kanisa lake. Si kama unapata hivyo, ndio mitume walifanya. Sasa tutapata kule mbele, by the way. Unajua tulifundishwa vibaya, unahubiria mtu ameokoka alafu namwambia sasa wewe tafuta tu kanisa. Usikae tu, tafuta tu kanisa, wewe unaenda kanisa kweli kweli? Huyu mtu hata atajua kutafuta kanisa kweli? Atajuaje? Hii ni post. Nataka niisome uone wale wameandika vile wanapenda kanisa lao. Haleluya. Nataka usikie. Iko kwa Facebook. Nitoe hapa hivi kwanza, nishikie hivi. Utarudisha tu, utarudisha. Anasema hivi, anasema morning to you all our fellow Catholics. Today is 27th Sunday in ordinary time. Sikia maneno. Reading. Reading ya kwanza. Nafikiri ni fundisho la kwanza huko wanasema reading ya kwanza. Genesis chapter 2:18 mpaka 24. Responsorial Psalms. Psalms 128, 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 6. Reading ya pili, Hebrews chapter 2, 9 to 11. Alafu ameandika hallelujah. First John chapter 4 to 12. Alafu ameandika gospel, Mark chapter 10 verse 2 mpaka 16 or Mark chapter 10 verse 2 mpaka 12. Sasa comment. Huyu ni mtu ambaye ameandika kwenye Facebook. Usikie comment za watu. Mmoja akacomment, we are proud to be a Catholic family. Unasikia? Mwenye aliandika post akajibu, yes darling, the only good church in the world. Hao watu hawaoni umuhimu wa hilo kanisa?
Unaona?
Wanaona, si kweli? Unataka kuniambia hawezi akakushawishi mpaka akakuconvert? Si ni kweli? Haya, mwingine. I love my Catholic church. Mwandishi mwenye ameandika post, wow, are you a Catholic? Akasema yeah. Mwenye aliandika post ameandika tushangwe tushangwe pale, akasema wow. Ehe, tuendelee. Mwingine akacomment, thanks for the reading so much. Ehe, ameandika like one. Yaani ile ya kwanza ile. I have been in church today. Mwandika post akasema welcome, welcome sweet. Akasema thanks. Mwingine amecomment, wow, proudly being a Catholic member, I love my church. Mwandika post, wow, we are proud to be a Catholic. Akajibu amen. Umeelewa? Nimemaliza. Niliposoma nilisikia kama wamenigusa kabisa hawa. Kutisha sasa. Nimekusomea ili ujifunze kitu pale. Sasa nimekuachia wewe utafakari. Nimekuachia wewe utafakari. Sister Maki, tafakari. Sister Mili, tafakari. Mr. Matthew, meditate on it.
Nataka kuchengea kitu ndani yako. Mimi ilinichengea kitu niliposoma, yani ni wacha tu. Ndio siku zote, ndio siku zote ninapoona liwe ni dhehebu lipi, watu wanabidii ya kuomba na kujitoa, mimi ndani ya moyo wangu wanasema na hawa Mungu katende mema katika maisha yao. Huwa nasikia vizuri sana, huwa nasikia vizuri sana. So tumesema mtu anapoamini tu anafaa kujoin kanisa la mahali. So usipojua umuhimu wa kanisa la mahali, the local church, hakuna namna, maana hata utaenda utahubiria mtu, baada ya kuhubiria mtu utamwacha tu, kwa sababu haujawahi jua umuhimu wa kanisa ili umwelekeze katika kanisa la mahali. Endelea kuandika ya kwamba tumesema mtu anapoamini tu anafaa kujoin kanisa la mahali na kuwa committed pale, na kuwa committed pale, awajibike pale, kuwa committed pale na kuwa familia moja, na kuwa familia moja. Anakuwa committed pale na kuwa familia moja, anakuwa committed pale na kuwa familia moja. Uwe sensitive my friend. Hapa taka tuende polepole tu uone kitu cha ajabu. Unakuwa committed pale na kuwa familia moja. Wala ambao hii chenye nimesoma ulisikiaje? Alisemaje?
Is proud.
Anakuwa proud kuwa familia ya,
Catholic.
so anajua nini
Muhimu.
umuhimu. So yeye ona, anatufundisha kitu kwamba kanisa la mahali ni familia. Hallelujah. It's a family. It's a family. Haya, andika hivi, namna ya kujitambulisha kwa kanisa la mahali. Yaani namna muamini anayefaa kujitambulisha katika kanisa la mahali. Namna ya kujitambulisha kwa kanisa la mahali, local church in bracket. Namna ya kujitambulisha kwa kanisa la mahali na kuwa na utambulisho mmoja au one IT. Namna ya kujitambulisha kwa kanisa la mahali na kuwa na one IT au utambulisho mmoja. Namna ya kujitambulisha kwa kanisa la mahali na kuwa na utambulisho mmoja. Na kuwa na utambulisho mmoja. So ni namna tunasema namna, yani muamini anafaa jitambulisheje kwa kanisa la mahali na kuwa na utambulisho mmoja wa familia ya pale. Na kabla sijasahau pia mniombee, kuna mtu tumekuwa na haya mawazo na kuna mtu pia tuliongea na yeye kaniambia mambo kuhusu kwamba siweke Bible study, hata kama niko mbali nitakuwa na make sure nimefika. So ni mtu ambaye ana kiu kwa ajili ya kujifunza sana. So ni hilo jambo tulizingatia, by the way. Nahitaji tukuwe na Bible study. Hata kama watakuwa wanapatikana wawili watatu, lakini itachenga zaidi. So mtu anafaa kujitambulishaje kwa kanisa la mahali na kuwa na utambulisho mmoja? Andika kwamba ni kuhudhuria mikutano yote inayotendeka. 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 Namna gani mtu anajitambulisha kwa kanisa la mahali na kuwa na utambulisho mmoja kwa mahala pale? Ni kuhudhuria mikutano yote inayofanya nini? Inayotendeka. Nafanya hivyo, tafadhali pay attention, unielewe hapa. Wakati mitume walitaka kuchagua mtu mmoja represent Yuda, Matendo ya Mitume, ukisoma kwa Matendo ya Mitume, maandiko yanasema walichagua watu wawili, Alafu wakapiga kura. So kura walizopika haikuwa kwamba wewe unaona fulani, wangapi wanasema Mathia na wangapi wanasema sijui nani. Kura walioipika katika muktadha, walianza kuangalia kutokea kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka kipindi Yesu amefufuka. Aliyeongozana na wao, manake hakuwa anakosa mikutano, hakuwa na
Aliyekuwa anawajibika.
aliyewajibika, yani alionekana mikutano yote. Wakakuta Mathia alikuweko kipindi chote kutoka Yohana mpaka Yesu amefufuka, mpaka siku waliokuwa wanachakuana, kura ikamwangukia. Haleluya.
Amen.
So tafadhali usianze kusema moyoni sasa pastor, si unajua tu kuna wale wanafanya kazi ya kuishi. Wewe chukua fundisho kama lilivyo, alafu maana hata wakati ule na mimi sijui kama kulikuwa na watu walikuwa wanaishi kasini wakati ule, sijui, lakini kile tunafundisha ni kilicho wapi? Kilichoandikwa. So wewe chukua vile ilivyo, alafu inapofika kesi ya kuna wale wako kasini, kuna namna anaweza kujiwekea ratiba. Ndio leo kuna vyombo vya mitandao, si ni kweli? Unaweza ukajicommit katika mitandao uka make sure unahudhuria, hata kama inatapiwa unapewa, si ni kweli? Inachukuliwa kama audio ama video, alafu unatumiwa. So wewe unakuwa mwaminifu, unasikia kama wana ambao unasikiza na unatengeneza notes. Lakini pia tutajua katika hili fundisho umuhimu wa kukuja kimwili nao, na maana kuna umuhimu wa kukutanika pamoja, si ni kweli? Kuna mambo utakosa wakati ambapo hujakuja kwenye kusanyiko la mahala pale, kuna mambo hautapata. Sasa tutakuwa tukichambua chambua tuone ni kwa nini tunasema anamwamini anahitaji kukuweko katika kimwili. Haleluya.
Amen.
Andika, tuendelee kuandika. So unatumu kufanya hivyo, sio unaenda leo alafu baadaye nini, baada ya siku tatu, mbili au moja au mwezi ndio unatokea. Hapana. Yaani nimesema ni kuhudhuria mikutano yote inayotendeka, na unadumu kufanya hivyo. Unadumu kufanya nini? Unadumu kufanya hivyo, sio unaenda leo alafu baadaye, baada ya siku mbili, siku tatu, siku moja, baada ya mwezi ndio unatokea umekuja. Sasa mfululizo ulianza ukausikia, ukaenda ukakaa Jumapili mbili ama ukakaa mifululizo miwili, yani part 1 umeulisikia, part 2 ukukua, part 3 ukukua, part 4 ukukua, alafu sasa unachomoka tu kama mtu achomokae kwa kichaka, umetokea umekuja. Hapana, hapana. Anahitaji kufanyaje? Kudumu katika kufanyaje? Katika kuhudhuria makusanyiko ya mahali. Andika kwamba hiyo ni njia moja wapo muhimu sana. Hiyo ni njia moja, hiyo ni njia moja wapo muhimu sana. Sio suala la kuchakua. Yaani nitaenda huu mkutano, huu mwingine sitaenda. Nitaenda huu mwingine sitaenda. Hapana. Hiyo ni njia mojawapo muhimu sana, sio swala la kuchakua.